Tunataka nipe simu yako na wewe simu yake. Eh?
Okay.
Then umtumie please call me, huyu pia mtumie please call me. Tuone ni nani atacall.
Sawa.
Hmm? Ya nani imepigwa? Yako.
Yangu. Eh.
Good.
Hello.
Hello babe, nimepitia hapo home na sijakupata. Kwani nini mbaya na nimeona please call me yako? Sawa.
Hello. O, mimi hata sijui nikufanyie nini. Christine. Christine, for heaven's sake. Mimi nilikufanyia nini? Like, ni nini sijawahi kupea ama ni nini sijawahi kufanyia ukanifanyia hivyo? Nini ilifanya hivyo? Hata haungenihurumia.
Temptations, temptation.
Hata usinihurumie, si ungehurumia hata mtoto surely, Christine. Unanichekesha. Enyewe mwanamke hauna adabu, nishikie mtoto wangu.
Unataka kufanya?
Wewe mwanamke, kwa nini unachukua bwana? Unanichukulia aje bwana?
Purity, calm down.
Unanichukulia aje bwana msichana?
Cool, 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 cool.
Unanichukulia aje bwana? Mimi usiniongeleshe, unanichukulia aje bwana?
Kuja chini mama.
Unanichukulia au usiniongeleshe wewe. Sasa unaambia nani?
We can solve this.
Unaambia nani?
Tunaweza solve the issue.
Unaambia nani?
Tosha, tosha.
Tuta solve it.
Unaambia nani?
Msipiga.
Una solve na nani?
Tutaongea, tutaongea.
Unaongea na nani? Nisifike kwa nyumba yangu nipate vitu zako kwa hiyo nyumba. Unanisikia?
Washa, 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 washa. Kuna wenye nimeona hapa hivi wanakam. So acha tujaribu kuona kama wataweza kufanya hii kitu, but ni mademu wawili. So guys, manze, be with us nikijaribu kukutana nao nione kama tutaweza fanya. Mmoja amebeba mtoi, so. Sama. Saseni. Mko poa?
Poa sana. Yeah.
Sasa.
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Purity.
Purity. Purity nani?
Christine.
Christine. Christine Purity. Christine Purity, poleni sana kwa kuwasimamisha mahali kama hii. Mnaenda wapi?
Tunaenda kununua lunch.
Lunch.
Yeah.
Lunch ni saa ngapi lunch?
Tunaenda lunch.
Sasa sinaomba tu tuende tufike tusonge pale hivyo mbele niwaulize vitu mbili tatu hivi.
Actually, hope utaharakisha kidogo, mtoto ako njaa.
Oh, mtoi.
Yeah.
Mtoi ni wako?
Yep.
Oh, sasa si mkuja hapa hivi. Tuko na, by the way, tuko na kamera. So msijali, kuna maswali tu tunauliza mbili tatu. Songeni tu hapa. Songeni tu hapa, ni vile nimeona mtoi najua tu kawaida lazima kuwe na mwanaume behind it.
Definitely. Yeah.
Sasa wewe una date ama wewe ni mke wa mtu?
Actually, I'm dating.
Una dating.
Yeah.
Lakini mko na mtoto na huyo jamaa.
Yeah.
So na wewe pia?
I'm also dating.
Wewe pia una date.
Yeah.
So kila mtu ako na mtu wake.
Eh,
So mimi naitwa Raf. Na mimi naomba tu kuna kitu tunafanyanga inaitwa loyaltytest. Sijui kama mshaisikia.
Yeah.
Mshaisikia? Ni kweli? Mshaisikia?
yeah.
Ah, sasa mngependa tujue kama hao wanaume wenu wako loyal.
Actually wangu ako loyal.
Wako loyal.
Yeah.
Unajua uko sure? Kumbe wewe huwezi angalia tu mtu hivyo na useme tu ako loyal.
Yeah, from the look of things.
Yeye haiwezekani. Sasa tu tunataka kujaribu tu. Hata kama kumcall.
Sawa.
So nyinyi marafiki kiaje ama ni labda mama sister?
Ah, huyu ni rafiki yangu. Actually, hata tuna stay na yeye, so she's my best friend actually, yeah.
So ni best friend mnaishi na yeye. Sasa vile mnaishi na yeye anakuja na manzi na chali yake hapo ndani ama ako tu hapo tu hujaiona chali yake?
Kuhusu hiyo, that is a private life, so like I don't meddle with it.
Hebu tuambie. Chali yake anakujaga kwa huyu ama unaendaga kwake?
Okay, akujangi kwake. I personally ndo naendanga kwake.
Oh, wewe ndio unaendaga kwake.
Eh.
Oh, sasa nikuulize, so mnaishi pamoja lakini?
Yeah.
Na huyo boy wako mnaishi naye nyumba moja?
Yeah.
Anajua huyu vizuri.
Mhm.
Huyu ako na namba yake. Uko na namba yake? Eh?
Eh.
Uko nayo. Sasa naomba tufanyaje kitu ingine hapa inaitwa before tukuje kwa huyo wako, tujaribu wa huyu kwanza. Wewe hujui huyo boy wako humjui, si ndio? Lakini anajua wako. So kitu tunafanya, tunataka nipe simu yako na wewe simu yake.
Yeah.
Eh?
Okay.
Then umtumie please call me, huyu pia mtumie please call me. Tuone Ni nani atacall?
Sawa.
Hmm?
Sawa.
Uko sawa?
I'm good with it.
We. Si uko na namba ya huyo chali? Boy wa huyu. Mtumie please call tuone. Mtumie please call. Tujue nani atapigiwa kwanza ndo. Umesema mnaenda lunch.
Yeah.
Mnaenda kubuy lunch.
Yeah.
Mshatuma.
Yeah.
Eh?
Eh.
So mnasema life inawapeleka aje na huyo chali hajawahi kucheat ama maybe hujai mshuku?
Sijawai mshuku. Kwa responsibilities zako sawa, everything, yeah. So like hakuna kitu yote yenye inafanya eti ni mshuku ama anything. Yeah, because we are all good, we never fight. Kama ni kuargue kwa relationship maybe kidogo, but tuna deal nazo.
Oh.
Yeah.
Okay. Kwa relationship lazima kuwe na ups and downs. So hiyo tunaelewa, sawa, haina shida. Wacha tu tuone kama ako loyal by calling. Okay, tukipata ako sawa tunaingia kwa huyu. Huyu naye tutaangalia, tutamcall tu ila kawaida tujue kama anamtambua huyu, si ndio?
Yeah.
But hii yako acha tu please call kabla juu hatuwezi mcall tu hivyo. Lazima tum please call. Ama umemwacha kwa nyumba?
Hapana, hata yuko kwa nyumba.
Yuko kwa nyumba? Oh, ama ameingia kazi?
I don't know hiyo. Nimemwacha tu kama ameenda shughuli.
Oh. Sasa mtu hii analala. Tufanye haraka na umetuma please call kweli? Mbona apigi simu?
Maybe ana buy credit.
Buy credit kwani unajua jana credit?
Ama hajaona.
Maybe it's buy.
Ama hajaona?
Eh.
Mtumie tena, mtumie tena.
Acha tutu.
Mtumie tena. Sitaki wewe tu mtumie, wewe pia mtumie.
Sawa.
Mtumie nyinyi wote wawili ndio tuone atapigia nani.
So,
Mwenye atacall utaweka loudspeaker at least tusikie. Kikukall wewe ujue wewe ndo mama. Kikall huyu then there is something else inaendelea. Ya nani imepigwa? Yako.
Yangu. Eh.
Good.
Hello.
Hello babe, nimepitia hapo home na sijakupata. Kwani nini mbaya na nimeona please call me yako?
Eh?
Nimepitia home sijakupata na nimeona please call me yako. Nini mbaya?
Aha. Tulikuwa tumetoka kununua lunch. Leo tunakuja hivi.
Ah,
Tuna
niwaongojea ama?
eh? Eh.
Niwaongojea ama?
Eh.
Kaa dakika ngapi? Jamani, naweza kujia tu hapo hivyo.
Dakika 5 hivi.
Sawa.
Eh.
hello.
Eh?
Hello. Whoa, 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 whoa. Christine.
So wewe utambuliki.
Wow. Shika simu yako.
Christine ndo amepigiwa. Huyu ndo Christine.
Eh.
Huyu ndo Christine.
Yeah.
So wewe ndo umepigiwa simu. There is something going on.
Yeah.
Nimesikia word babe.
Wow. Na unacheka madam. So umekuwa mkifanya hii for how long? Christine nakuuliza umekuwa mkidate for how long? Yaani Christine nakuweka kwangu na kushelter na kupea food na kutafutia mavazi, and yet you got that small audacity ya ku... For how long umekuwa mkidate?
Actually, we are to date. We are just as a friend. Kama venye tuko marafiki na wewe.
Wow. Friend. Na yet anakuita babe. Wow, that's new. Madam, umekuwa mkidate na chali yangu for how long? Nakuuliza umekuwa mkidate for how long?
Hatu date.
Christine, nitakutandika madam. Nitakutandika. Umekuwa mkidate for how long? Na sijui unachekesha nani? Umekuwa mkidate na yeye for how long?
Okay, it's a couple of week. Seme wiki moja hivi. One week.
One week. Christine, umekuwa more than a sister kwangu. Actually, I even consider you as a family. Na yet unaenda behind my back, unachukua
Inaweza kuwaje one week? Na yeye ndo anakucall wa kwanza.
We madam.
Kwani Wewe ukwagi kwa nyumba?
Ah. Mi naendanga job night shift. Yeah.
Na mtoto?
So yeye ndo namwachanga mtoto. So sija okay, like hata bado sijaelewa ama sija get like why me, Christine? Like surely mbona mimi? Yani like umetafuta machali huku nje ukaona tu uchukue tu yeye. Christine. Nyo anasemanga kikukulacho kinguoni mwako.
Sasa hapo tutawasaidia aje?
Thank you for this.
Hapo tutawasaidia aje? Amesikia sauti, ni kweli amesikia sauti yako akakata simu. Christine, kuna something inaendelea kati yako na boy wa huyo. Tuambie tu kweli tu.
Kenya.
Maybe mtasolve. Unajua saizi yeye ndo anakushelter.
Yeah. Okay, actually boyfriend yake, we are in good terms with him. So hii harakati ya kuexchange numbers, naweza sema tuli exchange due pia kuangalia mtoto to know how she's going na everything so far. But dating, sitasema tuna date hiyo ya serious, just like a friend.
Nalala na bwana wenyewe.
Kwa kulala zi.
Yeah, kwa sababu huyu si anaenda night shift anakuachia mtoto. Sasa wewe ni kama sasa umemreplace huyu. Sasa unalala kwa kitanda yake ama maybe sijaelewa.
Hapo kwa kulala nao hatuwezi lala kwa bed moja due to the respect that I have for Purity.
Respect. Unajua hata meaning ya respect ni nini, madam? Actually, nisifike kwa nyumba yangu mbele yako. I want you and the rest of you and your things out of my house. So Christine, the moment yenye naenda job, una take advantage, unalala na bwana yangu kwa nyumba yangu, as if ni kaa ni yako. Like, do you take for me for granted? Ama mimi nakaa nini kwako? Nakupea kila kitu, Christine. Umelack nini? Ulifungiwa nyumba. I was there as your friend to support you. Job ukafutwa, nilikuwa hapo. The first person. Nikakuleta kwangu, Christine. Ndio ukae nini? Ukae na mimi at least to feel secured and loved and protected. But we ni nani? Look now. By the way, bwanangu alikupatia nini hiyo like until sasa umekubali kwenda na yeye? Amekuwa akikufanyia nini hiyo? Na mbona haujawahi niambia, Christine? I thought we don't hide secrets anymore. Christine.
I'm so sorry for what I did. Lakini kenye ilifanya nifanye hivyo, niliona ni mwanaume responsible and he can do anything for you. Na pia mimi nilikuwa nataka mwanaume responsible like him.
Responsible. Don't you even have a small humanity ndani yako? Hauna. We ni binadamu aina gani surely? Nani anafanyanga hivyo rafiki yake, Christine? Who does that?
Najua nimekukosea but I'm so sorry.
Sorry. Sorry my foot. Wewe hata aibu hauna. Unajua ningejudge wazazi wako kwa kukulea, lakini I won't do that. Because at least I got some humanity and a conscience. Sawa? So mimi hata sijui nikufanyie nini. Christine. Christine, for heaven's sake. Mimi nilikufanyia nini? Like ni nini sijawahi kupea ama ni nini sijawahi kufanyia ukanifanyia hivyo? Nini ilifanya hivyo? Hata haungenihurumia.
Temptations, temptations.
Hata usinihurumie, si ungehurumia hata mtoto surely, Christine. Huyu mtoto akigrow unadhani atakubeba aje? How? Christine, surely. Christine.
It's not my will.
Oh.
Sio kupenda kwangu.
Sikupenda kwako.
Ni shetani tu, shetani yako kadogo kadogo.
Shetani. Oh. Na unanichekesha. Enyewe mwanamke hauna adabu, nishike mtoto wangu.
Unataka kufanya?
Wewe mwanamke kwa nini
Ah ah.
unachukua mkono wangu aje? Unachukua bwana wangu aje?
Pole, pole, pole.
Unachukua bwana wangu.
It won't happen again.
I'm so sorry.
Unachukua bwana yangu aje? Mimi usiniite bestini, unanichukulia bwana. Unanichukulia aje bwana?
Purity, calm down.
Unanichukulia aje bwana msichana?
Cool, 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 cool.
Unanichukulia aje bwana? Mimi usiniongeleshe, unanichukulia aje bwana?
Kuja chini mama.
Unanichukulia au usiniongeleshe wewe. Sasa unaambia nani?
We can solve this.
Unaambia nani?
Tunaweza solve the issue.
Unaambia nani?
Tosha, tosha.
Unaambia nani?
Tutasolve it.
Msipiga.
Una solve na nani?
Tutaongea, tutaongea.
Unaongea na nani? Nisifike kwa nyumba yangu nipate vitu zako kwa hiyo nyumba. Unanisikia? Nisikupate kwa nyumba yangu, nisijaribu kukupata.
I'm so sorry, Purity.
And actually nisahau kama rafiki yako, sawa?
Come and
Nisahau. Usiwahi nipigie simu. Namba yangu ufute. Every connection na mimi nimekata.
mtu hukosea.
Sawa?
Sisi wote ni binadamu.
Hiyo yako si makosa. Umesikia msichana? Na nisiwahi kuona.
Makosa ni yenye mtu anarudia makosa.
Usiniongeleshe.
So come and let's talk.
Nitakutandika na hunisikilizi. Unaongea na nani wewe? Kuja mami twende. Usiwahi nipigia simu wewe. Wewe. Msichana huyu, mimi msiponishikia mimi unitaua. Unitaua.
Usimfanyie kitu.
Wewe.
Purity, nimekwambia calm down.
Mimi usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Let's talk.
Temu ulikuwa unaenda bwanangu, ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria kama kuna kitu ya kuongea ama kuna makosa ya kusamehewa?
Nimekuambia sio kupenda kwangu.
Oh, mkipelekana kwa kitanda yangu haikuwa makosa yako, si ndio?
Si makosa yangu.
Si ndio?
Ni temptations tu.
Oh, temptations. Mlikuwa mnatemptiana wapi? Nyumba yangu, sitting room yangu. Mkapelekana mpaka kwa bedroom yangu. My kitchen. Yaani like una take advantage nikienda job, unafanya nyumba yangu inakuwa yako, si ndio?
Okay, it won't happen again.
Mimi usiniongeleshe. Na unyamaze nikiongea.
Cool down and let's talk.
Nimesema unyamaze nikiongea, sijui unaniongelesha kwa nini?
It's okay.
Unyamaze. Nonsense. Wewe. Nisiwahi kuona kwangu. Actually hata nimekuachia unaweza mchukua. Let's see how far you can go.
Purity. Best.
Wewe ndio Christine.
Yeah.
Christine, sio unachukua mtu wenyewe kwa nini?
We sio kupenda kwangu, ni temptations tu. Unajua pia wewe shetani kitaka mkosane na beshte yako anaingililianga katikati yenu.
Lakini Okay, sawa, enda tu ongee na yeye mmalizane basi. Mimi sina issue na hiyo, ni sijui vile mlianza, sijui vile alikutake in, so enda tu mmalize. Mkimaliza okay, nitachukua tu namba. One of my guy atachukua namba, then tutafuatilia tujue, sawa?
Okay.
Sawa sawa. Hard kiasi, but thank you so much guys for watching. Mmesikia husband snatchers wako hapa nje wengi. And hii hawa ndo mmoja tumepata mmoja hapa hivi kwa hii estate. Sijui ni estate gani, lakini tumekuja tu kutembea tembea hivi ndo tukapatana na hawa na muona vile kumeenda. So guys, thank you so much for your support. Manze tuko 10,000 subscribers, road to 20,000. Let's subscribe manze, share this video to your friends manze, tufike 20,000 subscribers before the end of this year. Thank you so much.